Naam, mtazamaji wangu, jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, unaweza kusubscribe bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia ugonjwa pamoja na dalili za mtu mwenye jiwe au mawe kwenye figo. Yamkini swala hili likawa ni geni sana masikioni mwako, lakini inawezekana pia una magonjwa ambayo yanakusumbua na hauelewi shida yake au shida yako ni nini. Fuatana nami ili kwamba ujifunze kila ambacho nimekuandalia. Karibu na uenjoy. Mtazamaji wangu, jiwe au mawe kwenye figo ni nini? Mawe kwenye figo ni vijiwe vidogo vinavyotengenezwa na mwili kwa kuunganisha mabaki ya taka mwili kwenye mkojo. Kama vijiwe hivi vikiwa vikubwa sana, vinaweza kuziba njia ya mkojo na hata kibofu, na hii inaweza kusababisha maumivu makubwa. Ni nani anapata jiwe au mawe kwenye figo? Mawe huwapata zaidi wanaume, lakini wanawake wanaweza kuyapata pia. Watu wengi wanaopata jiwe au mawe kwenye figo wakati ya miaka 30 hadi 50 kiumri. Jiwe au mawe kwenye figo inasababishwa na kutokunywa maji ya kutosha na kula nyama kwa wingi au vyakula vyenye chumvi nyingi. Uko kwenye hatari zaidi ya kupata jiwe au mawe kwenye figo kama kuna mwanafamilia anapata shida hii. Jiwe au mawe kwenye figo yanaweza pia kusababishwa na maambukizi kwenye njia ya mkojo. Swali moja ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba nitajuaje kama nina jiwe au nina mawe kwenye figo? Jina langu naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, mawe kwenye figo kwa kawaida yanasababisha maumivu makali kwenye upande yaliyopo, na maumivu yatakuwa yanasogea kutoka juu kwenda chini, hasa upande wa kinena. Utajisikia kuumwa sana, lakini pia unaweza kupata mkojo uliochanganyikana na damu. Unaweza pia kuwa na homa. Sasa daktari anaweza kuagiza kupiga picha za x-ray au kufanya vipimo vya mkojo ili kutambua kama una jiwe ama mawe kwenye figo. Tatizo la jiwe au mawe kwenye kibofu hutibiwa vipi au hutibiwa kwa namna gani? Mtazamaji wangu, unaweza kukojoa jiwe ama mawe yaliyokuwa kwenye kibofu kama ni madogo. Daktari anaweza kupatia dawa ili kukupunguzia maumivu, na kama jiwe ni kubwa sana, daktari anaweza kutumia mashine maalum ili kulivunja-vunja katika vipande vidogo ili litoke. Daktari anaweza pia kupitisha kamera ndogo kupitia kwenye mirija au mrija wa urethra, kwa maana ya njia ya mkojo, ili kulitafuta jiwe mahali lilipo. Baada ya hapo, atalitoa au kulivunja-vunja kuwa vipande vidogo. Na kama daktari ataamua kufanya utaratibu huu, atakupatia dawa ya kupunguza maumivu ili usiumie. Kwa visa vingine, upasuaji ndiyo tiba pekee inayoweza kuondoa mawe kwenye figo. Mtazamaji wangu, ufanye nini kuzuia kupata jiwe au mawe kwenye figo? Nadhani hilo ndo swali la msingi sana ulionalo juu yangu. Mtazamaji wangu, watu wengi wenye jiwe au mawe kwenye figo, uwezekano wa 50% wa kupata tena jiwe jingine ndani ya miaka 10 inawezekana kabisa. Lakini kuna mambo unayoweza kuyafanya ili kupunguza hatari hii. Je, unapenda kuijua? Endelea kufuatana na mimi ili kwamba ujifunze kila ambacho nimekuandalia. Ili uweze kuepuka tatizo kama hili, jambo la kwanza ni vizuri kuzingatia kunywa maji ya kutosha ili kutengeneza angalau lita 2 za mkojo kwa siku. Lakini pia ni vizuri ukaepuka ulaji wa nyama na chumvi nyingi kwa siku. Hii inajumlisha pia chumvi iliyokuwa kwenye vyakula vya makopo, Kwa maana ya vyakula vya viwandani. Angalia vibandiko kwa maana ya lebo ili kuona kama kuna chumvi kiasi gani kwenye chakula chako. Usile nyama nyingi. Kama ambavyo nimetangulia kusema, ni vizuri kula chakula chenye kiwango cha chini cha calcium kama vile maziwa, jibini na vyakula vingine vilivyotengenezwa kwa maziwa. Kama mawe ya kwenye figo yametokana na calcium, mtazamaji wangu, hauhitaji kuacha kula vyakula vya maziwa. Kula kwa kadri ya kutosha. Sasa jambo hili la mwisho ambalo nataka nizungumze, ni vizuri ukanisikiliza zaidi. Kama umepata mawe zaidi ya mara moja, daktari anaweza kupatia rufaa uonane na mtaalamu wa figo ili atambue sababu mahususi inayosababisha upate mawe. Baadhi ya watu wanahitaji kutumia dawa ili kuzuia au kuwakinga kupata jiwe au mawe kwenye figo. Mtazamaji wangu, jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwa ni pamoja na YouTube pamoja na Facebook, bila kusahau kwenye WhatsApp. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Uwe na wakati mwema. Asante.